Hatua ya Kenya ya kutaka kufunga kambi ya wakimbizi ya Dadaab iliyoko mpakani na Somalia imelaumiwa na mashirika mbalimbali ya kimataifa yanayoshughulikia suala la wakimbizi. Mwanzoni mwa mwezi huu Kenya ilitangaza kwamba itaifunga kambi hiyo yenye wakimbizi 350,000 ifikapo mwezi Novemba mwaka huu na kuihamisha kambi hiyo hadi nchini Somalia. Ilisemekana zoezi hilo lingegharimu serikali kitita cha shilingi bilioni 1. Serikali ya Kenya ikidai kwamba wakimbizi hao ni tisho kwa usalama humu nchini, kwani kambi hiyo hutumiwa kama chimbuko la magaidi wa Al-Shabaab.
We are aware that several large-scale attacks, such as the Westgate Shopping Mall attack, Garissa University attack, the Lamu attack, were planned and deployed from the Dadaab refugee complex by transnational terrorist group.
Kufuatia vuta ni kuvute iliyopo katika suala hilo, mabalozi kutoka nchi 15 wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa wakiongozwa na balozi wa Misri katika umoja huo ambaye ndiye rais wa baraza hilo, Amir Abdulatif Aboulatta, walikutana na Rais Kenyatta kujadili kwa kina tatizo hilo.
I didn't say that we'll back down or anything. I just said that he is open, the discussion was open. We did not receive any promise.
Hakukutolewa taarifa yoyote kuhusu yaliyojiri kwenye mkutano huo, lakini duru zinaarifu kwamba Umoja wa Mataifa hauko radhi kwa Kenya kuchukua hatua hiyo ya ghafla na kuwarudisha wakimbizi hao kwao, ili hali ya usalama bado imezorota nchini humo. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.